Ndo wenyeji wako Jumanne ya leo, lakini tayari tuko na majirani zetu ambao wamefika mapema kabisa na jamvi letu limejaa, limesheheni. Tutapiga story, tutajifunza, tutazungumza na watatuambia wao ni kina nani na wanafanya nini, japo Umi mapema kabisa alipata nafasi ya kutambulisha. Ili jamvi likitandikwa hapa, ukikaa ukiondoka hautaondoka vile ambavyo umekaa. Lakini tulivyokubaliana, tunarudi kwenye makubaliano. Hapa ni story tu. Kula kwenu. Yani hapa ni michapo tu. Jamani, karibuni sana.
Asante.
Ni vyema mkajitambulisha, manake mmekuja mko wanne, kwa hiyo hapa mko watatu. Kwa hiyo ni vyema mkajitambulisha mmoja mmoja, alafu kwa pamoja mtuambie mmetokea wapi na mnafanya nini.
Sauti tafadhali Jackie, eh? Uchangamke kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Jacqueline Charles, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Save the Dream Foundation.
Unamsikia vizuri hapo Mariam? Sauti kwa mbali.
Anasikika japo sauti kwa chini kidogo.
Sogeza maiki yako.
Okay.
Ehe.
Tena ipandishe juu kidogo.
Ipandishe juu kidogo.
Ili iende sawa na mdomo wako.
Pandisha, pandisha tu. Pandisha.
Hapo fresh.
Ah, okay. Aha.
Kwa majina naitwa Jacqueline Charles na ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Save the Dream Foundation. Sisi tunafanya kazi ya kuiwezesha jamii kiafya, kielimu na kiuchumi, kwa sababu tunaamini msingi wa ndoto upo katika haya maeneo matatu: afya bora, elimu bora, lakini pia uchumi ambao ni mzuri.
Okay. Sawa Jackie.
Habari, kwa majina mimi naitwa Yusufu Ngemera, nipo pamoja na dada yetu Jacqueline hapa kama program manager wa hiki kikundi chetu cha kusaidia vijana kama alivyosema kwenye uchumi, afya na elimu kwa ujumla.
Nzuri.
Okay, sawa.
Mimi naitwa Asina Magazine na mimi niko kwenye hiyo hiyo organization kama programming manager assistant, tukisaidia kuwafikia kwa programs mbalimbali kwenye jamii.
Okay. Sawa, umesema mnawawezesha vijana katika hayo maeneo matatu. Sasa hapo kwenye kuwawezesha, mnawawezesha kwa namna gani? Tukizungumzia kiuchumi, kwa maana ya kwamba mnawapa pesa ili uchumi wao uweze kukua, ama mnafanya kazi kwa namna gani kuweza kuwafikia na kuwasaidia hilo kundi ambalo mmelichagua?
Okay, tukiongelea kumwezesha kijana kiuchumi haimaanishi tu kumpa pesa, hata kumpa ile elimu ya fedha tayari umeshamuwezesha kijana kiuchumi. Kwa hiyo tuna program mbalimbali ambazo tunazungumza na vijana ambazo atazizungumza hapa program manager, ambazo tumeweza kuzifanya kwa ajili ya kumjengea uwezo kijana ili kuweza kufikia ndoto zake.
Okay. Sawa.
Na kama alivyosema dada yangu Jacqueline hapa, sio kwamba kuwawezesha kiuchumi ni kuwapa hela tu, na mtu unaweza ukampa hela lakini bado akaenda kufanya mambo mengine yasiyofaa.
Tuendelee. Yes.
Sisi ambacho tunafanya ni cha kwanza kuwaaminisha vijana kwamba wanaweza kufanya kitu chochote ambacho wanakitamani kufanya. Program mbalimbali ambazo tumefanya ni pamoja na kutembelea mashule mbalimbali ya sekondari, maana watoto wa sekondari wakitoka sekondari wao ndo wanakuja kwenye jamii sasa. Elimu tulizo hapa ni elimu za kuweza kujitegemea wenyewe, kuweza kuwa bunifu kwenye mambo mbalimbali, kuwawezesha na kuwafanya wakutane na wadau mbalimbali ambao wataweza kuwasaidia. Pia tunawapa elimu za mawazo ili wasije kuwa na msongo wa mawazo kwenye mambo yao mbalimbali, na sasa ni ile confidence ya kufanya vitu mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Sawa, mmesema mmejikita kwenye maeneo matatu: uchumi, afya na elimu.
Afya na elimu.
Kwenye hayo maeneo matatu mmegundua kwenye uzoefu wa kazi yenu na sehemu ambazo mmetembelea na kufanya kazi na baadhi ya watu, ni changamoto gani kubwa ambazo zinawarudisha nyuma kiuchumi vijana, ama kwenye swala la afya zimekuwa zikiwasumbua sana?
Ili uchumi unategemeana na mtu kuwa na afya bora, kuwa na afya nzuri, lakini pia kuwa na elimu sahihi, kwa sababu kuwa na uchumi mzuri inategemeana pia na kuwa na elimu ya kitu sahihi ambacho kijana anatarajia kukifanya ili aweze kutimiza malengo yake. Ndio maana hapo tumeongelea elimu ya fedha, tumeongelea elimu ya maisha kwa ujumla, ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ili kijana kuwa na uchumi mzuri anahitaji hivi vitu kuwa navyo ama kuwa na elimu ya hivi vitu. Hizi ndio changamoto kubwa ambayo inakuta vijana, unakuta anatamani kufanya kitu lakini hana msingi wa hivi vitu. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wanashindwa kufikia ndoto zao za kuwa watu fulani ambao wanatamani kuja kuwa hapo baadaye.
Okay. Na ni ngumu wakati mwingine ama changamoto kubwa ya kudili na vijana katika kufikisha elimu au kufikisha makusudio yenu kama NGO ambayo mmejikita kwenye haya masuala.
Changamoto ni ile kwamba tayari unakuta misingi iliyowekwa nyuma unakuta tayari imeshawajengea vijana kwamba kitu fulani wanafanya watu fulani tu. Kwa hata ukimwambia inawezekana inakuwa ni changamoto. Yaani tayari misingi aliyowekewa huku akiwa huku mdogo anaona kwamba hiki kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajaribu sana pia kudili na hawa vijana ambao ndo wanakuja sasa kwenye huu ulimwengu wa kujitafuta ili kuweza kufanya, yani kuwajengea mazingira rahisi ya wao kufikia wanapotaka kufika. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, misingi ambayo tayari vijana waliwekewa nyuma inawafanya waone kwamba mambo hayawezekani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumconvince huyu kijana, kumwambia kwamba inawezekana, unaweza ukafanya. Ni ngumu sana kumshawishi.
Kumshawishi.
Yes.
Sawa, majirani zetu tuko nao hapa, na wewe pia kama una swali ama unataka kuchangia chochote unaweza ukafanya hivyo. Utaratibu wetu ni ule ule pale pale kupitia YouTube channel yetu kwenye sehemu ya kuandika comment yako, unaweza ukaandika comment na ukaweza kuuliza swali ama kuchangia ili tuweze kupata elimu zaidi ama kujifunza zaidi namna ambavyo kupitia shirika hili ni namna gani wanaweza wakafanya kazi na kuweza kuwafikia vijana. Mbali na kupita katika maeneo kama shuleni, mnawafikia vipi zaidi vijana ili kuweza kufikisha hii elimu? Najua wakati mwingine mjini ni rahisi vijana kuweza kupata elimu, lakini ukienda katika baadhi ya maeneo kwenye mikoa tofauti, hasa vijijini, elimu ndo inahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Huwa mnawafikia vipi au vijana wa huko ambao tunaamini wanahitaji elimu na msaada zaidi?
Kwa sasa hivi bado hatujaanza kufika vijijini, mikoani, lakini huo mpango upo kwa sababu tuna hiyo program ambayo inalenga kuwakutanisha vijana kwa ajili ya kuconnect, lakini pia kukutana na wadau sahihi ili ambao watawasaidia wao kutoka hapo walipo na kufikia ndoto zao. Kwa hiyo mpango upo na tunatarajia kufanya hii tour ya kuzunguka mikoa tofauti tofauti kuweza kuzungumza na vijana.
Wakati mwingine inawezekana mnatamani kufika baadhi ya maeneo, lakini kama nyinyi peke yenu unajikuta labda kuna vikwazo ambavyo mnakutana navyo, mnashindwa labda kufika katika maeneo ama kuwafikia watu fulani. Ni vitu gani hasa huwa vinawakwamisha kuweza kuwafikia baadhi ya watu ambavyo mnatamani kama vikifanyiwa kazi ama kama mkipata sapoti basi mtaweza kufanya kazi nzuri zaidi na kufikia lengo?
Sana sana kinachotukwamisha sisi ni kwa sababu sisi ndo tunaanza, kwa bado tunahitaji support kubwa kutoka kwa wadau, kwa sababu hii kazi tunaifanya tunatarajia tuwafikie watu wengi, lakini hatuwezi kuwafikia watu wengi kwa sababu bado uwezo wetu wa kusema tunafika sehemu fulani bado ni mdogo. Kwa hiyo tunatamani wadau wengi sana waweze kuungana na sisi katika kuwafikia vijana wengi, watoto wengi, kuweza kuokoa hizi ndoto ambazo tayari wengine labda wameshazikatia tamaa, au wengine hawajui kabisa hata kama wana ndoto. Kwa hiyo tunatamani, yani changamoto iliyopo ni kwamba bado hatuna resources za kutosha kuweza kufanya hii kazi kwa ukubwa zaidi. Hiyo ndo changamoto kubwa.
Hapo kwenye kusema kuna wengine hata ndoto hawajui kama wanazo, ndio maana kwamba bado elimu inahitajika kwa kiasi kikubwa sana
Yes.
Ndio.
ili kuweza kuwafikia na kuwapa hiyo elimu. Maanake unakuta kwamba kijana labda ana uwezo, wakati mwingine ana mawazo ambayo ni mazuri, lakini kuna ule uoga, kukosa uthubutu, kuna namna ambavyo anafikiria kwamba nitaweza kufikaje pale ambapo natamani kufika.
Ni kweli.
Na nyinyi matarajio yenu makubwa ni yapi?
Matarajio yetu sisi makubwa ni kuja kuwa na Save the Dream Village, ambayo hiyo village kunakuwa na kila kitu ambacho kinamwezesha huyu kijana ama mtoto, yani kwamba kuna tunatoa ujuzi, kuna sehemu labda tunaendesha program za michezo. Kwa hiyo inakuwa ni kijana akija pale anapata kila kitu, akiondoka tayari ana fursa, anaenda kujiendeleza yeye kama yeye. Yani hiyo ndo ndoto yetu kubwa, kuwa na Save the Dream Village.
No. Okay.
Sawa, hongera kwao kwa kazi nzuri na Mungu azidi kuwaongoza. Kwa mradhi, anasema hongera kinara, maswali yamekaa kiprofessional zaidi.
Amina.
Jirani ni zaidi ya kipindi. Sawa, tuko live tunawatazama na kuwasikiliza. Alafu kuna mwingine sasa, Melina huyo. Anasema jamani, huyo wa kiume mbona anafanana na Dogo Pateni?
Hey, ngoja tumwangalie vizuri.
Hapana, hapana, hapana.
Tutamwangalia vizuri.
Mambo yashakuwa mengi.
Nitalipasi kwa mwenzangu pale.
Sawa.
Kuna watoto ambao tuna mwaka 0 mpaka miaka 5. Kwa mfano sisi tuna deal pia na hawa vijana na watoto wanaofanya kazi na kuishi mtaani.
Okay.
Kwa hiyo kuna mabinti wako mtaani wana watoto wadogo sana.
Okay.
Unakuta na mtoto ambao tulikuwa tunao pale, kuna mabinti wana watoto wa miezi miwili miwili wako mtaani.
Na wenyewe ikiwa ni wadogo bado.
Kwa hiyo sisi tunachoweza tunamjengea mazingira yule mzazi ya yeye kutoka mtaani ili yule mtoto akue katika misingi bora.
Misingi bora.
Yes. Kwa hiyo ni kesi ambazo tunakutana nazo tunapofanya kazi na hawa watoto ambao na vijana ambao wako mtaani. Na kwa kumalizia,
Lakini pia tuna deal na watoto wa shuleni, wale wa primary ambao tunapita kwenye shule zao, tunawaelezea yani umuhimu wa kuwa na ndoto, nini maana ya ndoto, vipi ufikie, ufanye nini na nini ili ufikie ndoto zako. Na pia baadhi ya walimu huwa tunaongea nao wakati tunaenda kuwaangalia watoto. Kwa pia wao wanatuelezea changamoto zao ambazo tunaweza kuwashauri au kuzitatua, tunafanya hivyo. Lakini tusizoziweza pia tunashirikisha na walimu ili waweze, kama ni changamoto za nyumbani, waweze kushirikiana na wazazi. Yeah.
Vipi kwa upande wa afya, hao watoto wa mwaka 0 ama mpaka miaka 5, kwa sababu ndo kipindi ambacho watoto wengi wanakuwa wanaumwa sana. Sasa kama mama yake ni mtu wa mtaani na hana uwezo na nyinyi mmemuona mkampa nafasi, huyu mtoto hapa ili aweze kukua vizuri, mnamsaidiaje kwenye swala hilo la afya?
Kwa sababu sisi lengo letu ni kuiwezesha jamii kiafya, kielimu na kiuchumi. Kwa hiyo hiyo ni moja na wajibu wa kazi zetu. Kwa hiyo lazima tutahakikisha yule mtoto yuko na afya bora, na mama yake pia anaweza kumlea mtoto katika mazingira salama.
Sawa.
Kingine ambacho mnatamani kuzungumza na majirani ambacho wanatakiwa kujua kuhusiana na Save the Dream, na labda pengine kuna ujumbe ambao mlitamani kuufikisha.
Ukizungumza na majirani.
Kwanza kabisa jirani anatakiwa ajue mpaka sasa hivi tumefanya baadhi ya mambo mbalimbali. Tumeweza kufikia kaya, tulifanya program Kibiti, tuliweza kufikia kaya 30 ambazo zinaishi katika hali duni na tuweza kuziwezesha kwa mahitaji. Lakini pia tumeweza kuwa na kupeleka ujuzi kwenye vituo vya kulelea watoto yatima, kwa sababu wale watoto wanalelewa kule vituoni, baada ya kumaliza muda wao pale kituoni wakishaondoka inakuwa kuanza maisha mengine inakuwa ni changamoto.
Nishakuwa.
Kwa hiyo tuliweza kufanya hivyo, lakini pia tumeweza kufanya hiyo school tour, tuliweza kuwapeleka elimu hizo kwa watoto na hivyo. Lakini kitu ambacho pia natamani jirani sasa kama jirani ni aweze tu kuungana na sisi kuweza kufanikisha hizi shughuli ambazo tunafanya, kwa sababu sisi tunafanya kupitia sapoti ya wadau mbalimbali, hatuna mfadhili yoyote.
Okay.
Kwa hiyo wadau ndio nguzo yetu ambayo tunaiegemea, ina maana wakianguka na sisi tumeanguka. Kwa hiyo tunapenda kukaribisha wadau mbalimbali kushirikiana na sisi kuweza kufanikisha hizi shughuli ambazo sisi tunafanya.
Ili jamii iweze kufikika kwa haraka na kwa wingi zaidi.
Kufikika kwa haraka. Yes.
Okay. Na sisi kama majirani tupo hapa na nadhani na shoga yangu hapa tutaongea tuone namna gani tutaweza kusapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu maudhui ya kipindi chetu tunalenga sana watoto pamoja na wanawake. Kwa hiyo awe kwenye mazingira magumu, awe kwenye mazingira ya kawaida, lakini tunahakikisha kwamba jamii inaweza kupata elimu, inaweza kuburudika, lakini pia na kutatua changamoto ambazo zinatokea katika jamii yetu. Kwa hiyo kupitia kipindi cha Jirani hapa ni sehemu sahihi kabisa. Hamjakosea kufika hapa.
Mnapatikana kwenye mitandao ya kijamii pengine?
Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Save the Dream TZ, lakini pia unaweza ukatembelea website yetu savethedream.co.tz. Unaweza ukaona shughuli ambazo tumefanya na ambazo tunatarajia kufanya.
Okay. Sawa, sisi tuwashukuru. Karibuni, asanteni kwa kufika na karibuni tena wakati mwingine.
Asante.
Asante sana, lakini kwa kumalizia ningependa tunatarajia kufanya bonanza ambalo litawakutanisha watoto wa mtaani na vijana wanaofanya kazi mtaani. Hilo bonanza tunaenda kutumia vipaji, burudani na michezo kama njia ya kuweza kuwasapoti hawa vijana. Unajua mtaani kuna vijana wana vipaji lakini bado havionwi. Kwa hiyo tunaamini kupitia hiki ambacho tutaenda kukifanya tutaweza kuwafikia vijana, na tunatamani wadau wengi wajitokeze wa upande kuweza kuokoa hivi vipaji ambavyo viko mtaani. Kuna waimbaji, kuna waigizaji, watangazaji, yes, wapo.
Kuna watangazaji kama sisi.
Wapo.
Kwa hiyo yani ni wengi sana wapo.
Kuna ma DJ huko kama DJ na okay.
Kwa hiyo tunatamani watu waone vipaji vyao. Mamodels wapo wengi.
Okay.
Kwa hiyo tunatamani watu waje waone hivyo vitu na tunatamani kwenye hilo tukio watu watoke na watoto ambao wataweza kuwasupport.
Comedian.
Bwana huyu mimi nitamsimamia kazi zake mpaka awe superstar mkubwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Sawa.
Sawa, basi sisi tunawakaribisha pia na Mungu akipenda tutakuwepo pia sisi kwenye bonanza.
Karibuni sana.
Haya, shukrani sana jamani.
Kwanza jirani, karibu sana.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani.
Asante.
Bila shaka kwenye jirani ndio mara ya kwanza eh?
Mara ya kwanza kufika kabisa.
Kweli Crown eh?
Kabisa, ya, kabisa.
Basi karibu.
Asante.
Umejiandaje na sikukuu? Maandalizi yakoje kwa upande wako?
Nime
Tunachinja au tunakula kuku au tunafanyaje?
tunachinja tu kuwa wa ndege wenye miguu miwili.
Miwili sio minne.
Minne.
Majirani wangependa kufahamu, ama jirani ambaye anakusikiliza sasa hivi angependa kufahamu wewe ni nani na unafanya nini?
Naam, mimi naitwa Salim Magembe, lakini mimi ni msanii wa Bongo Flava na tumia jina la Mtu Safi.
Mtu safi. Kwa nini mtu safi?
Yeah. Roho yangu safi.
Hebu tutoe kwanza kidogo hapa AKA
Kwa kutoka kwenye roho ikapatikana AKA.
Yeah, niko
kama mtu safi kweli tuokote basi kwanza, alafu tujue kabisa. Yani sasa najua kesho sikukuu unajua eh.
Kumeanza kuchangamka.
mtaokota tu.
Sawa, basi karibu. Na nyimbo ambazo unaimba hasa Bongo Flava na nyimbo gani zingine ambazo una uwezo wa kuziimba?
Asante. Mimi kiukweli naimba Bongo Flava, lakini wimbo ambao pia nimeutoa kwa sasa
Huo vikao vya wanaume?
ni huko nimepelekwa pelekwa tu kwa sababu
Kweli?
unajua tunapokutana kwenye studio tunakuwa kama tunashauriana kwamba tufanye hivi kubadilisha pia radha kwa mashabiki.
Na tutafutie vikao vya wanaume. Ameimba na Dogo Elisha eh?
Dogo Elisha, Pima Wenge na Baddest.
Mtu wa Singeli. Aya, kumbe ni mko kolabo ya watu wangapi?
Wanne. Tuko wanne.
Wanne.
Yeah, tuko wanne.
Sawa, ulikusudia nini vikao vya wanaume katika huo wimbo? Nani alitunga na uliwaza nini yani kwa nini vikao vya wanaume?
Mimi hapa ndo nilikuwa arranger wa huo wimbo. Nikamshirikisha director wangu Chris. Nikamwambia mimi naona kuna vitu vina trend mtandaoni na nafikiria hivi vitu pia vina uhalisia fulani. Na nimekutana na mikasa kwa wazee kama watatu hivi. Kuna mzee mmoja wakati naishi Magomeni, tulikutana kwenye stationery.
Aha.
Nilikuwa na print kitu fulani, akanambia, akapita msichana hivi. Akasema, we mtoto, ananiambia mimi, hawa mabinti ya kuwa nao makini sana. Nikamuuliza kwa nini, akanambia bwana, unajua mimi nilikuwa nafanya kazi bandari. Mpaka leo unavyoniona na umri huu, mimi namiliki nyumba moja. Nilikuwa na nyumba 4. Nimerudishwa nyuma kwa sababu ya wanawake.
Nacheka kama mazuri. Aha.
Aya, wakati tena naishi Mbezi Beach, jirani wa mwenye nyumba aliyokuwa amenipangishia mimi, na yeye akaanza kunipa hizo facts kwamba na yeye wakati anafanya kazi ardhi, watu pekee ambao walimsababishia kurudi nyuma kiuchumi ni wanawake.
Kuwa ni wanawake. Jamani.
Amepelekwa, yani serikali mpaka ilifika hatua imemhamisha Mwanga, Kilimanjaro, lakini yeye akawa ana force kurudi kupata uhamisho wa kurudi Dar es Salaam ili awe anakwenda Msondo Ndo sehemu ndo
Kilimanjaro ko. Kurudi. Jamani, akapatia wanawake.
Msondo wanapopiga, yani sehemu ambayo okay.
Msondo ngoma hiyo.
DDC.
Ehe.
Kwa hiyo akanambia yani mimi nilikuwa nalipwa 8,000 kwa mwezi kipindi hicho.
Enzi hizo sasa ambayo ni nyingi.
Nyingi sana. Akahamishiwa, kweli uhamisho ukakamilika. Lakini kule Mwanga ilifika hatua alikuwa anatembea na mabinti wa chuo wale. Anakwambia kwa siku mimi nilikuwa natembea na wanawake mpaka 6 kwa
Mzee
Kwa nini sasa?
siku moja.
alikuwa na nguvu zake jamani.
Lakini nao sio sifa hata kama zipo mwenzangu.
Alikuwa na nguvu jamani.
Sio sifa.
Wanawake 6. Kwa hiyo
Na hakuna kikombe cha ushindi alichokipata.
hakuna. Kwa hiyo alivyotoa ombi la kuhamishwa akafanikiwa, wakamleta Kibaha.
Mkoa wa Pwani.
Kibaha bado akawa anapata mtihani wa kutoka Kibaha kwenda Kariakoo, DDC ilikuwa sote.
Mcheza mziki akatafuta wanawake. Jamani.
Umi una nini lakini? Eti akatafutia wanawake.
Na anakwambia yeye alikuwa anapata marupurupu kwa siku mpaka 10,000 wakati mshahara kwa mwezi ni 8,000.
So mchezo.
Huyu ndo maana alikuwa mjeuri.
Jeuri ya pesa tena.
Jeuri ya pesa. Mama mtu akiwa na hela aambiliki, ashauriki, asikii.
Asikiki.
Kwa hiyo elimu mwingine naye alinihadithia pia vitu naye vilivyomhusu.
Tumalizie na huyo mwingine alafu tuende kwenye mambo yetu sasa.
Mwingine aliniambia yeye alikuwa kwenye nafasi nzuri tu ya kijeshi. Yeye akawa anamtuma kijana wake wa chini kumwambia aende labda kwenye lindo fulani.
Masajenti tena bwana tena ana nyota mbili, sergeant anatumwa tena.
Kwa hiyo yeye akawa anatembea na mke wa huyo. Kwa hiyo mishahara mingi alikuwa anamsukumia yule mama, akajenga nyumba zake, ila mume hakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ilipofika muda mama alipopata zile fedha akamwacha yule mume.
Ndio.
Na yeye huyu jamaa kwa sababu amemuwezesha mwanamke, akili yake iliamini wataendelea, naye akatupwa. Sasa hizi analia, ana hali ngumu sana.
Ndio waone sasa wanawake jamani, wanaume mkiambiwa wanawake wabaya mwe mnaelewa wakati mwingine.
Ubaya wetu ni na wewe.
Mwanamke sengine anapenda hela tu, akishakuona anajua anakuchuma, sio kama ana mapenzi.
Sasa inategemea ume umekujaje. Yaani ulivyokuja ndo utakapopokelewa.
Umeelewa Sasa kama mtu kaja na kuonyesha yeye ana hela utafanyaje? Wewe huwezi
Na
Hela ni kitu cha kukataa kweli
kukubali mpaka kwenye shida.
hicho ndo
jamani.
Nani anakataa?
kibaya zaidi ambacho naendelea kuki-experience kwamba hata sisi kwenye age zetu mara nyingi sana unapokutana na kijana binti ambaye naye age inafanana na ya kwako, vijana wanapenda kutengeneza mazingira ya mwanamke agundue kwamba wewe kuna kitu unacho.
Anajitutumua kijana, anajitutumua kuone kama wewe una hela.
Mimi na rafiki yangu juzi alikuwa ananipa mkasa kwamba
Mikopo ya riba inawaumiza na hamsikii.
kuna binti kamtongoza leo, wamekutana leo. Amemtongoza leo, wamekutana Mlimani City, akampeleka sehemu fulani pale akapata chakula. Jioni yule binti akamwandikia message kwamba naomba unisaidie kodi 600,000.
Ashish.
Akasema muda tuliokutana ule mimi ndo nilikuwa natafuta nyumba.
Huyo kiboko.
Ila kuna watu wakavu.
Hawana haya, ila wanawake wa mji huu hamna haya nyinyi.
Jamaa akakubali kumpa 300,000. Akasema basi akasema mimi nitakupa 300,000. Ila alichokosea yule mwanamke akamwambia, mwanaume akamwambia 300,000 nakupa, ila nataka tuongozane nikaone hiyo sehemu unaolipia.
Hiyo sehemu.
Hapo.
Mwanamke akamwambia hivi, kama ni hivyo wewe acha, mimi nikishalipia wewe utakuja kunirudishia nyumba ukija kuiona kunaonekana wewe huniamini.
Basi.
Akaambia wewe tu, mimi wakati tumekutana nimeomba nikupeleke na gari yangu, umekataa, umesema huniamini.
Umekataa.
Kwa nini wewe unataka mimi nikuamini kwenye hela yangu?
Kwa hiyo demu akawa amezingua.
Kwa hiyo mawasiliano yaliishia.
Timing ilikuwa mbaya.
Alikuwa na mipango yake.
Yes.
Mwanamke alikosea timing.
Yeah.
Yaani timing yake haikuwa vizuri.
Kabisa.
Jamani, tunashukuru sana kwa hiyo story yako, hiyo story na mifano hai, kwa sababu tunaona jinsi gani ambavyo wanaume pia wakati mwingine wanapambana, wanaumia kwa sababu ya wanawake wanaowapenda, lakini mwisho wa siku mwanamke anaangalia hela.
Sana.
Vile ambavyo umeenda ukimuonyeshea hela, umemkuta sijui siku ya kwanza, umemwachia 100,000, wewe utanipigia, mtu anaona haya ndio mambo ninayoyapenda.
Kabisa. Na hakuna asiyependa hela.
Afadhali umetusaidia kuongea pia.
Hakuna asiyependa hela. Wewe huwezi kusema wanawake wanapenda hela sana wakati wewe maisha yako yote yanahitaji hela.
Na ndio maana unatafuta unakuja kutuhonga, na sisi tuko kwa ajili ya kupokea tu na kufanya matumizi.
Kabisa. Kabisa.
Hatuna kitu kingine wanawake tunachokifikiria zaidi utoe hela tufanye matumizi, penzi linakuwa linanoga pale, maana yake penzi ukilinogesha na hela tu kwa juu pale.
Ni kweli.
Hebu pata picha linakuwaje?
Lele lele. Hatari.
Hatari sana. Sasa tusikilize kikao cha wanaume, si ndio?
Yeah.
Tusikilize kikao cha wanaume na wanaume kikao mnacho leo. Mwanaume mwenzenu yuko hapa amesema kabisa hakuna mtu asiyependa hela, anawakilisha.
Nawakilisha.
Haya.
Kwenye kikao cha jana tulizungumzia kuonga mwisho buku, kwenye kufanya fanya ukiweza kukimbia kulipa marufuku, kulipa bili kodi za kuku, kulipa mwili wa
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.